Kwa kutujalia kumaliza mchezo wetu wa fainali ya Ramadhani Cup salama salimini na kwa kutoa zawadi salama salimini. Lakini pia niwashukuru viongozi wa kamati ya mashindano haya ya Ramadhani Cup, lakini niwashukuru viongozi wa FAM wilaya kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano haya ya Ramadhani Cup. Na mimi nimeamua kuja kwenye mashindano haya kama Ndagoni nikiwa ni nyumbani, kama Ndagoni nikiwa ni mdau, nikaona nikubali nije kushiriki kwenye mashindano haya. Lakini jinsi nilivyoona mvuto wa timu zilivyokubali, timu zilivyoshiriki, tutakwenda kuboresha mashindano haya na Ndagoni, Mungu akipenda, Ramadhani inayokuja yatakuwa ni mashindano mazuri ambayo yenye mvuto, kila mtu atatamani kuja kushiriki. Lakini pia unaona tuna changamoto Ndagoni, vilabu vyetu vingi havijasajili timu zao. Vipo vilabu kama vya vichochoroni. Tunatoa hamasa mwezi wa Ramadhani huu, kisha tutapitia vilabu kimoja baada ya kingine kwenda kukipa nguvu kwa ajili ya kusajili ili vilabu vyetu hivi viwe timu ambazo zenye kujulikana na zenye mafanikio katika mpira wetu huu wa wilaya ya Mafia. Kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Tunaamua kufanya hivyo kuiunga mkono FAM ambayo imekuja na kazi kubwa ya kufufua mpira wilayani ya Mafia. Hivyo kama FAM wameamua kuja kufufua mpira, basi sisi wadau lazima tutie nguvu, tushiriki kuhakikisha kwamba tunatoa mpira wetu pale ulipo, tunapeleka mbele tunapohitaji. Hivyo basi natoa wito kwa watu wote wa Ndagoni kuhakikisha tunatengeneza timu imara, ili mradi kuhakikisha na sisi Ndagoni tuwe tuna timu ambayo inayoweza ikatoa ushindani kwenye wilaya hii ya Mafia. Baada ya hapo, nashukuru sana na wapongani zangu za dhati kwa watu wa FAM, unaona, kwa kunialika kuja kufanya hili. Kikubwa nachoomba tushirikiane na mengine, na nipo tayari kushiriki kila pale ambacho wanachoniambia. Lakini natoa wito kwa watu wa Ndagoni, twendeni tukasajili timu zetu ili mradi ziwe na timu ambazo zitakazoweza kuingia kwenye mashindano ya aina tofauti. Na mimi nimejiwekea kila timu ambayo inataka kusajili ije kwangu, nitaichangia shilingi 100,000 ili mradi iende ikasajili, tuwe na timu imara. Nashukuru sana, muda umekwenda, naombeni turudi nyumbani salama ili mradi tukaendelee na majukumu menginewe ambayo yaliyokuwepo mbele yetu. Nashukuru sana.
Namna hiyo.
Yani mimi shabiki mkereketo wa Chunguruma, na leo kombe tunachukua. Yani tunachukua kila kitu, tunapiga na tukitoka hapa Chunguruma tunalia na atoki mtu yani.
Atoke mtu leo, atoke mtu, tunamaliza kila kitu, yani mambo yote tunamaliza hapa hapa.
Kwa majina naitwa Asmani Ali, ni mkazi wa Ndagoni, ni mshabiki wa mpira, nikiwepo na timu yangu Simba City.
Simba City. Unahisi timu yako inaweza kachukua ubingwa? Inaweza kachukua kombe?
Na imani hiyo kutokana na morale waliokuwa nayo na wanapocheza uwanjani, japokuwa dakika 90 zitaongea, lakini imani yangu kwamba tutachukua kombe, tutafanya vizuri.
Una maneno gani kwa kocha?
Kocha sina la zaidi, sababu yeye mwenyewe ndo anajua nini afanye, nini akifanye. Kwa ushauri wangu tu, kwa maana awaamini vijana, awape morali na imani tutashinda.
Na imani mnashinda magoli mangapi?
Goli kama goli kwa goli unazoenda mbili zinatosha.
Action.
Mimi naitwa Makame Silima, mkazi wa Ndagoni. Kwa timu yangu jinsi ninavyoiona, kwa mazingira yake jinsi ilivyo, kwa leo utajiri, yani tunaweza tukapata kombe fresh kwa sababu inapambana fresh, uwezo wake mkubwa zaidi, wachezaji wanajiamini.
Timu yako inaitwaje?
Timu yangu inaitwa Simba City. Nakaa kijiji cha Ndagoni hapa.
Unaamini inaweza kashinda magoli mangapi timu yako?
Inaweza ikashinda zaidi ya magoli mawili au moja kwa uwezo wake jinsi ninavyoona. Sababu kitazama ina pressure kubwa, lakini kama watatulia vijana uwezo kupatikana goli hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Pungwa Kwao, ni mkazi wa Ndagoni, ni mshabiki wa mpira. Timu yangu Nyota Mweusi bahati mbaya tumecheza nafasi ya kugombea nafasi ya tatu.
Hatukufanikiwa, wakachukua wenzetu, tunawapongeza. Na leo tunaangalia fainali hapa. Kwa mimi mpaka sasa hivi nachoangalia kwamba siwezi kutoa asilimia timu fulani itashinda. Maana kuna pambano Chunguruma, nani Farudume na Simba City. Mpaka sasa hivi asilimia 50-50. Kwa muda wote matokeo yanaweza katokea akabadilika, kwa akafungwa tu yote au tunaweza tukashuhudia kwa mara ya kwanza penalti hapo kwa mpira unavyoenda.
Timu yangu inaitwa Nyoka Mweusi, tumecheza mshindi wa tatu, lakini kwa bahati mbaya tumetoka, tumekuwa mshindi wa nne. Kwa hiyo viongozi, mimi nawaomba waangalie sana uwanja wetu mbovu, uwanja ni mbovu. Kwa hiyo tunategemea uwanja wetu ndo wakata ndo hapa, kwa hiyo hali yake sio mzuri. Kwa hiyo tunaomba uongozi watufanyie marekebisho ya uwanja.
Unyama! Yani unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi. Timu yetu Chunguruma inachukua kombe hapa.
Kizumba nani?
Ni kui
Kisuni anatua lakini baridi tu mwanangu, Kisuni anatua.
Kisuni yule yule tunamkalisha tu. Yaani yule anabeba lakini tunamkalisha hivyo hivyo. Na mwenye hapo wewe hapo.
Yaani sisi leo tumekuja hapa. Tangu tulipotoka sisi tumekuja hapa leo tumekuja kumaliza mchezo. Maana tumeshaanza tangu tulipoanza, hapa tumekuja kufanya finishing, basi ndio kilichobaki. Yaani kama nyumba sasa hivi inaongea Kiingereza. Yaani tulipoanza tuchatoka kwenye bloko inaongea Kiingereza mambo yani mwisho. Tunaenda kumaliza second half, tunaenda kumaliza kila kitu, tunaenda kukata moto kabisa. Mpaka kija kustuka sisi tuna makombe kibao. Yaani sasa hivi si moto ukiweka kwenye soka, sisi hatuna mashani, sisi tunamaliza kila kitu.
Asante. Mwingine?
Salumu kaja kuchukua filimbi na
Kuna mtu hajaongea huyo, wewe hajaongea rasta huyo.
Njoo njoo ongea maisha.
Ndio kwa nguvu, ongea kwa nguvu.
Ndio hivyo bwana, tumepoteza, ndio mchezo bwana. Ndio mchezo. Ndio hivyo bwana. Na chengine cha kuongea zaidi ya hivyo, pongezi basi tu. Tumepoteza ndio mchezo, tumekuja kushinda.
Nakubali.
Kata ya nne naishukuru sana kwa zawadi hizi. Pia namshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kutuzawadia zawadi zetu hizi hapa hizi. Tunawashukuru sana, tunawashukuru pia uongozi wote wa kata Ndagoni. Asanteni sana, sisi tunawalipa alhamdulillah.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wa fainali salama na wachezaji wangu wote kufika salama. Nashukuru viongozi wenzangu pamoja na wachezaji wangu kwa ujumla, wamepambana kupambania timu yetu. Leo tumepata matokeo, vijana wangu ni wadogo, lakini wana hamasa kubwa katika mchezo huu. Kwa hiyo wamepambania timu kwa jasho, kwa nguvu na kila kitu. Kwa hiyo naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu timu yangu itaenda kucheza mabingwa wa kata zote ambazo zilizokuwa Mafia, na naamini tutabeba tena kombe.
Jambo. Hizi ngumu hizi. Mimi kama mshabiki wa Simba City nashukuru kwa mashindano ya leo yamekwisha salama. Tulikuwa na upinzani sana na timu wenzetu, timu pinzani, timu ya Chunguruma. Maana tuliwekeana ahadi zilikuwa nyingi sana. Mpaka sasa hivi leo sisi tumechukua kombe, tumechukua jezi zetu usi mwekundu na tunashukuru kwa kupata ule ushindi kutokana tulifanya kazi kubwa sana. Timu ya watoto wadogo sana, lakini tulifanya kazi kubwa sana kutokana na mazingira ambayo tulikuwa tumeandaa sisi wenyewe kama ni timu. Tuliamua kushirikiana kwa pamoja na tukaamua kusikilizana, mwisho wa siku tukapata mafanikio mazuri. Michezo muhimu. Michezo muhimu, michezo muhimu kwa sababu kwanza inajenga afya, umeona, na inatukusanisha pamoja, tunapata kukumbukana kwenye baadhi mambo tofauti tofauti. Kwa kusema kweli, michezo muhimu. Badala ya hapa, mimi nauomba tu kama uongozi kutokana na haya ambayo walikuwa wameyafanya, wayaanzishe mengine makubwa kushinda haya, ili mradi kwamba leo tuwe hapa na kesho tuwe pengine zaidi kutokana na mazingira ya kimichezo.